Mkali ni aje mzee?
Hoi, Lokoma TV. Hatari kama baba.
Shwari, mambo yanaenda.
Alhamdulillah, mambo yanaenda ndugu yangu.
Hongera sana mwanangu kwa hatua kubwa uliopiga, kuwa professional boxer ni kitu kikubwa sana man. Watu walianza kuona kama ni utani, lakini imekuwa serious sana man.
Paongera siku nikifa ulingoni. Sijaongea itanisaidia nini? Ila by the way thanks kwa sababu unajua professional boxing ni mchezo. Boxing ni mchezo ambao watu wengi kibongo bongo tunachukulia kama mchezo fulani wa hatari. Lakini sio mchezo wa hatari by the way ukiupenda. Ni mchezo ambao ukiuzingatia unaweza kupata utajiri. Kwa sababu sisi binadamu au mimi binafsi siwezi kufanya kila kitu. Yaani siwezi kufanya chochote ila naweza nikafanya kitu ambacho naona kabisa hiki kinaweza kuwa kina advantage baadaye. So kwanza mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa professional boxing kwa haraka. Sio kitu cha kawaida, lakini pia mwanangu, huyu ndugu yangu, master wangu, bosi wangu na ndio mtu pekee ambaye amenishawishi sana. Najua naye zaidi ya miaka 15 kwa nifundisha karate hizo nikakimbiaga. Kwa hiyo huenda wakati anafundisha karate kuna kitu alikiona kwa upande wangu, I don't know, kwa sababu unajua kuna binadamu mwingine Mwenyezi Mungu kawaumba wanajua, wana uwezo wa kuona. Yaani kama alivyokuwa Madam Ruge Mutahaba, Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni kwa watu wanamfahamu, anasema Ruge akikwambia wewe kuwa kitu fulani achana na kitu fulani basi unakuwa. Hiyo ni watu wachache sana ambao Mwenyezi Mungu anakuwa kawabariki na kweli ukizingatia hivyo. Kwa hiyo mwanangu aliona mkali, you can do boxing. Akamwambia serious, ambia yeah bro. Tra! Tumeanza sio miezi hata mitatu bado anaona kabisa mabadiliko mwanangu. Oya mwanangu, professional boxing license, nimestuka. Kwa sababu ninavyokuambia hata nikilala hivi usingizi umenijia asubuhi kuna kuamka hivi, nataka niseme waziri nikiangalia tu leseni yangu ya boxing. Nasema hapana ndugu yangu, lazima ninyanyuke nifanye. So ni kile ambacho namshukuru Mwenyezi Mungu. Yeah.
Sema game ambalo umeliingia ni gumu sana. Na watu wamekutambua zaidi kama comedian, lakini this time unaingia kwenye professional boxing. Kuna watu huko mwanangu wanapiga haswa mwanangu. Ya haikutishi, na mara nyingi tulikuwa tunaona wanacheza mapambano haya ya utangulizi na nini na watu ambao sio maboxer professionally.
Uoga sijali, vitu vya kawaida tu. Vitu vya kawaida. Mbezi Beach huko kwa usalama. Umeona, kitu ambacho maisha yanahitaji uoga, maisha yanahitaji uoga na hautaki kuogopa. Yaani usimhofie mtu yoyote. Kikubwa pambania ndoto zako zifanikishe, kwa sababu ngumi ni mchezo ambao ngumi za mtaani ni hatari kuliko ngumi za ulingoni. Mtaani kwa sababu hata kama kana najua ngumi nikikuvamia na nguchoma bisibisi usione nimekudhuru. Lakini ngumi za ulingoni napigana, kuna referee, kuna kocha wangu ana taulo, akiona ndugu yake nimezidiwa nataka kufa narusha taulo. Umeona? Na masangu na mimi nikajipanga vizuri kwenye kurusha taulo. Yes, lakini kitu ambacho hujui kuhusu mimi, mimi sio muoga hata kidogo. Mimi sio muoga sio katika utafutaji wangu. Kwa sababu ngumi na comedy bro, comedy ni ngumu kuliko ngumi. Kumchekesha mtu ni kazi kuliko hata kumpiga mtu. Kumpiga mtu ni very simple. Watu wanapiga KO round ya kwanza. Lakini kumchekesha mtu aliyenuna mwanangu kazi. Ndio maana kila mtu anaweza kuwa comedian. Ila ngumi anyone can do. Akiamua tu kufanya mazoezi serious. Yaani tunatofautiana, mwingine ana kipaji, mwingine ana juhudi na bidii. Kama mimi huenda masa anambia nina kipaji, lakini huenda mimi najua mbona kama nina bidii, lakini kwa mabadiliko ambayo ninao haraka, huenda kweli nikaa na kipaji mimi sikajiona, faitano kakiona. Hicho ni kitu ambacho namshukuru. Kwa hiyo lakini mimi sio muoga, sijui kupigana nani. Mimi mtoto akija kaka yangu, sijui Dula Mbabe kaka sawa. Hapa kati uki piga sijui mwaki ila Mwakinyo bado. Mwakinyo.
Mwakinyo ni bondia hatari sana eh?
Mwakinyo of course ni bondia hatari. He is really talented. I really appreciate him. Mwakinyo ni bondia hatari kwa sababu ana nyota 3.5. Kufika nyota 3.5 ufiki kirahisi. Yaani sio kila mtu anaweza akafanya pale. Ni bondia ambaye namwangalia yuko very smart. Hakuna kitu kizuri kama bondia akiwa mtulivu kwenye ulingo. Unaweza kupiga hata raundi 15 kwa sababu ya utulivu. Lakini ukiwa bondia unaingia ulingoni afu unapapala kama ile papala nilivyokuwa mimi na Yusuf Mlela bro, kufikisha raundi 4 kipengele. Lakini Mwakinyo alivyomchunguza ni bondia ambaye ana utulivu. Anapiga tata anatoka na yani utumii energy kubwa, unatumia tu akili. So Mwakinyo ni miongoni mwa bondia ambao na appreciate sana. Yeah, so ndio maana sasa hivi unaweza kusema watu mtaani tunasema da Mwakinyo analinga, mbona apigane apigane? Najua kwa nini apigane pigane ovyo. Yeah.
Swali sio nimuulize master, tunafahamu kwamba Professional boxers mara nyingi wanaanziaga huku chini kwenye amateurs. Nataka nijue Mkali ashapigana mapambano mangapi ya amateurs, kwa sababu kuna yule jamaa wa South Africa yule alikuja akawakalisha kalisha hapa. Yeah, yule amepigana mapambano zaidi ya 200 ujue. Mchizi kapigana mapambano mangapi kwenye boxing ya amateurs?
Of course Mkali kusema kweli hajacheza amateur, lakini sio mabondia wote wanacheza amateur. Tukienda kusema hivyo mabondia wengi, hata ukimwangalia hata huyo Mwakinyo mnaomzungumzia hajacheza amateur. Lakini tumeona Kidunda amecheza amateur, ambayo ndo unasema Kidunda aliyopigana na ule mtoto wa South Africa. Nasibu Ramadhani hajacheza amateur. Ibla Classic hajacheza amateur. Kwa hiyo ni mabondia wachache ambao wamepitia kwenye ngumi za amateur. Yeah, so wajua kwenye amateur ni kama darasani kwamba kuna mtu anaanza msingi huo. Amateur ni msingi, ni ile foundation ambayo inatengeneza kitu fulani. Kwa hiyo kwenye amateur unaenda kutengeneza msingi, lakini kuna mtu anaweza asitengeneze msingi kwenye amateur, lakini akaja akajua jinsi ya kujenga nyumba yake na kuitengeneza vizuri. So ni vitu ambavyo tofauti. Lakini kwenye amateur ni sawa mwanafunzi umempeleka kindergarten kabla ya kwenda chekechea, si ndio? Primary. Akaenda huko kafanya fanya nini ile kucheza cheza shule na nini, mwisho wa siku ndo unamwambia okay, this time around unaenda shule. Kwa hiyo ina depends, lakini amateur ni nzuri.
Uliona nini kwa mkali wenu mpaka ukaamua kusema kwamba mshikaji anaweza akafiti huko?
Cha kwanza kabisa Mkali ni kijana wangu kwa muda mrefu, ni mdogo wangu, ni mshikaji wangu. So nimemfundisha karate pia kipindi cha nyuma, amefanya karate kwa muda tu na nini. Nadhani wengi waliokuwa wanamfuatilia fuatilia, kuna kipindi alikuwa na post post karate na nini. Lakini kitu kingine pia, mimi nina vijana wengi, mimi mwenyewe ni kijana lakini nina vijana wengi kwa sababu mimi nimekulia kwenye michezo ya ngumi. Tokea nimeanza kucheza michezo ya ngumi nikiwa na umri wa miaka 7 mpaka leo, namshukuru Mwenyezi Mungu alhamdulillah. Nimesafiri nchi tofauti tofauti kwa sababu ya michezo ya ngumi. So mtu akiwa na kitu fulani unakiona kile kitu ndani yake. Kuna mtu anaweza akawa nunda, yani kwamba anapenda kupigana lakini uwezo wa kupigana hana. Lakini kuna mtu anachukia ngumi sana au anaogopa lakini ana uwezo. So kitu ambacho mimi nakijua kulingana na upeo wangu, Mkali anaogopa ngumi, anaogopa kupigwa. Si umeelewa? Anaogopa kupigwa. Na of course bondia ambaye anaogopa kupigwa au mtu ambaye anaogopa kupigwa ni rahisi sana kuwa bondia mzuri. Na pia kipaji kinakuja pale unapomfundisha mtu kitu ndani ya muda mfupi akashika. Ndio unajua kabisa huyo mtu ana uwezo gani. Lakini pia kama ninavyokuambia, kwa nini nimemleta kwenye ubondia? Cha kwanza ana maamuzi. Tumeona hata pambano lake la mwisho ambalo amecheza na Yusuf Mlela pale Warehouse, alifanya maamuzi. Kuna muda alipigwa na Yusuf Mlela. Yusuf Mlela nadhani ndo alianza kumknock down Mkali, akaenda chini akasimama, lakini akawa na yale maamuzi ya kuhakikisha anaenda anampiga Yusuf Mlela, yani kwamba anarudisha. Wajua kile kitendo cha kuingia mtu kwenye kumdefense mtu, yani kwamba kuhakikisha unaingia ndani yake, yani kuhakikisha mimi na mwili wangu unaingia, yani kuhakikisha na kupiga pale ninapohitaji kupiga. Hayo maamuzi watu wengi ni waoga sana kuyafikia hayo maamuzi, hata mabondia wengi wakubwa. Unakuta mtu anapigana, ndio maana kuna mtu anapanga tu tucheze hapa tunyosheane mikono, lakini hawezi kuingia ndani. Lakini huyo aliforce mpaka akampiga nani, akampiga Yusuf Mlela, lile kota lake ilikuwa sijui ni light hook, sijui ilikuwa nini, lakini ilikuwa ni nilimpaji mbani pamba, ilikuwa sijui ni hook, sijui ile whatever, lakini alimpiga Mlela mpaka akaenda chini. So kwa staili ile unapata kujua kwamba mtu ana uwezo kiasi gani, na pia unapata kumjua kijana wako ni mtu wa design gani. So after ile fighting nilikaa na kufikiria, nikaona mdogo wangu mbona huyu ningemfundisha anaweza kuja kuwa professional boxer, kwa sababu hapa sijaanza kumfundisha serious. Kwa hiyo nikasubiria mambo yangu yote yakaenda, nikamaliza vipengele vipengele, wajua ile fighting si unajua niliandaa mimi. Yeah, so nikamalizana issue zangu zote, nikatafuta siku nikamwambia dogo nakuja nyumbani. Nikaenda nyumbani tukakaa, nikamwambia Mkali, sijataka nikupigie simu tuongee kwenye simu, ila mdogo wangu una kitu. So kama una kitu nahitaji ujifunze ngumi, nikufundishe ngumi uingie ulingoni. Master, mbona hii bana hii ngumi unajua zinauma hii? Nikamwambia hapana, una kitu, kwa sababu hata hayo mapambano yaliyopita alimpiga Koi Mzungu, ndio pambano lake la kwanza ambalo niliandaa. Akaja akampiga Yusufu Mlela, si umeelewa eh?
Yeye ndo mwandaaji huyo.
Akaja akampiga Jitu la Kale. Jitu la Kale wewe unamjua? Unalifahamu mbavu lile? Kila mtu alikuwa haamini, ananiambia Mkali hawezi kumpiga Jitu la Kale. Unataka dogo apigwe. Nikamwambia atampiga. Nikamwambia yani nikamwambia kila mtu atampiga. Kwa nini niliwaambia atampiga? Kwa sababu cha kwanza mimi naamini kwenye kumfundisha mtu. Sio, umeelewa eh? Naamini kwenye kumfundisha mtu, lakini pia naamini mtu anapokuwa na kitu fulani kwake, naamini Mkali sio muoga. Yaani muoga wa kusema kwamba utanipiga, lakini ile kwamba bana nikishamwambia tu kwamba mtu fulani unampiga, ambaye mwenyewe ananiambiaga, ah, master hivi unasomeaga dua au inakuwaje? Ambia hapana, kwa sababu yeye ni kijana wangu na mimi naangalia pia na mtu anaoenda kukutana naye, yani ambaye anamface. Kwa hiyo unakuwa naelewa kabisa huyo mtu anaomface weakness yake iko 1 2 3. So hata ninapomfundisha hivyo vitu vichache, namfundisha hali ya kwamba yani hivyo vitu vichache naamini kabisa kimwahi tu, kwa sababu mchezo wa boxing ni kuwaiana. Unaweza ukawa unajua ngumi, lakini mimi nikikuwahi tayari tushamaliza jambo. So mimi nilikuwa namfundisha jinsi ya kumwahi mtu, na ni kweli aliahidi hata kwenye interview ambayo alifanya na kampuni yenu inadhani Lokoma TV, si ndio? Alisema kwamba nitampiga Jitu la Kale dakika 1 na sekunde sijui ya 10 na ngapi, ile clip ipo. Na ni kweli alimpiga ndani ya dakika 1. Ndani ya dakika 1. Kama hujaiona hiyo interview maybe uitafute. Ila ndani ya dakika 1 alikuwa kashampiga, na ni kweli ilikuwa hivyo hivyo. Kwa hiyo wakati mwingine unajua kwamba mtu ana kipaji fulani. Huyu sio mpiganaji, ila ana kipaji cha upiganaji, ana talent. Na kitu ambacho mimi naweza kusema kwamba ni muhimu, Mwenyezi Mungu akikujalia kuwa na talent ukaifanyia kazi, unakuwa mbali sana. Sio, umeelewa? Kwa sababu kuna watu of course wana jitihada. Kuna watu wana jitihada lakini hawana talent. So ukiwa na talent then ukafanya jitihada, yani unaweza kuwa mtu mkubwa sana duniani. So hicho ndio kitu ambacho namhimiza udogo kila siku. Na ndio maana hata juzi yeye mwenyewe wakati na mkabidhi license yake ya boxing, yeye hakuamini. Sio, umeelewa? Kwa sababu ni vitu ambavyo nimehangaikia mimi mwenyewe na nini na nini, nikamwambia dogo, license hiyo hapo tayari. Nini, yeye mwenyewe alichanganyikiwa cha kwanza. So kila kitu kinawezekana, lakini kulingana na zile jitihada tu. Zikishapatikana jitihada, then una kipaji, Mungu anakujalia, unakuwa mkubwa. So sasa hivi ni professional boxer, tutarajia tarehe 28 pambano lake la kwanza. Next year, I think
Na process ya kupata mpaka kuwa professional boxer yani. Inachukua unaangalia nini?
of course cha kwanza ni kocha. Kocha ndo anaosababisha bondia aonekane ana uwezo au hana uwezo. Mimi namtrain mkali wenu, lakini pia anaingia kwenye sparring mara nyingi, watu wanaangalia kwamba huyu ni bondia kweli, ana uwezo, anafanya nini. Umeona? So anapigana sasa hivi, ana uwezo wa kupiga padi dakika 5 hata raundi 12, kitu ambacho sio mchezo. Before alikuwa hawezi dakika 5 hata raundi 1 alikuwa hawezi. Lakini sasa hivi ana uwezo wa kwenda raundi 12 kupiga padi. Ana uwezo wa kwenda shadow dakika 10 na dakika 5 raundi 12. Ana uwezo wa kufanya mazoezi ya kutosha. So ana jitihada na ana kipaji. Kwa hiyo kitu ambacho mimi naweza kusema ni yeye mwenyewe kuamua kwamba afanye nini. Na issue nyingine kwenye swala la license ina depends na kocha, kwa sababu tayari mimi naaminika na mabondia na ni kocha, na sio kocha wa kwamba wa mchongo tu kwamba naitwa kocha, hapana. Kwa hiyo tayari mimi nina uwezo wa kumruhusu kijana wangu kwamba tayari kashakuwa bondia au bado. Na kwa kudhihirisha hili ni kwamba ni pale siku ya kwanza ambapo atakapoingia ulingoni.
Anacheza na nani?
Atapigana na jamaa mmoja hivi anaitwa Ajibu Salum. Ni mtu kidogo ni mkongwe kongwe kwenye ngumi, ni mtu wa miaka mingi. Kwa hiyo yeye ana experience kuliko yeye. Sasa yeye inabidi akajaribu uwezo wake kwamba naweza kuendelea au siwezi kuendelea, kwa sababu ndo kwanza tunaanza kuandika first fighting ya professional, ya pro. Kwa hiyo lazima kidogo aanze na zile fighting ambazo kidogo sio kali sana, ila
Kama Mandonga yani.
na
Mandonga mkubwa. Yaani mimi kitu pekee ambacho hujui, Masa mimi namsikiza sana jamaa. Kazungumza vizuri sana. Mimi muoga bro. Mimi muoga, naogopa kupigwa, lakini sio muoga kwenye kufanya maamuzi. Hicho ni kitu ambacho nikisema wala huyu si kisha nipige mimi hapa tena naenda kupiga mbavu bro, mimi mbavu lazima niiguse. Tena unawezekana kumtani lakini pale ulingoni watu wananiangalia. Niko ulingoni pale ndo nabadilika kabisa yani.
Yaani kama na mashetani basi anapanda pale bila kujua. Hicho ni kitu ambacho na kupromise ndio kukifanya. Lakini pia first fight nikiwa professional, yani nikiwa ni tarehe 28. Tarehe 28 sio nitasema wapi location na bout zingine zipi, watu wanapenda ngumi watakuja. Hiyo kwa sababu kwanza ujue mimi siwezi kuanza tu nikaanza kupigana na Mwakinyo. Akupigana na Mwakinyo nilipigana kipindi na kuchukua leseni yangu, license yangu. Nikamwambia fanya interview bwana, pigana nane, pigana na Mwakinyo. Unajua ukaenda kuchukua leseni ya ubondia bwana, unafanya interview za ngumi. Kapigana na Mwakinyo pale ta. Mwakinyo nikampiga KO. Ibrahim Class kitap, nikampiga KO. Leseni naiangalia, ambia ukipiga Baraka Dullah Mbabe akawa anatoa kiduku. Ibrahim Class kimetoka na slow kwa sababu mwanangu na nimemwachia tu Ibrahim Class. Dullah Mbabe nimempiga raundi ya tatu. Toa kiduku raundi ya kwanza nimempiga ndio nikakabidhiwa leseni. Kwa hiyo hayo, lakini sasa pambano rasmi ambalo professional boxing la kwanza kabisa ambalo naenda kulifanya nikiwa naonekana kabisa I think kama itaonekana hata kama YouTube wapi, ndio la tarehe 28. Hapana tetemeka.
Okay.
Ila ndugu yangu Master ndo kama hivi kanifungia nifundisha, ndugu yangu, you can go and you can do good.
Alright. Kuna video fulani nimeziona kwenye page yako ya Instagram, like umevimba, ile ni makeup au ile ilikuwa kweli kabisa?
Sasa hiyo ni kipindi natafuta leseni sasa. Kipindi najifunza ngumi. Huyu mwanangu unaona ile kakatubu hapa mwanangu amepoa.
Yuko vizuri.
Sasa katika akiwa anafundisha akiwa hapa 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 kama blaza. Akiwa kama master za kocha anakuwa na roho mbaya. Huwa anapigwa mpaka anafanya na bondia wengine, tuko na bondia wengine pale Feiro, au wakina Nasib Ramadhani, wakina Lupa, wakina Saidi, wakina Kioko, wanagonga ngumi kama machizi. Afu ndo anaambia fanya nao sparring. Oya baba. Sparring ya hate sparring, lakini nitafanyaje? Kama wiki moja hivi nilivimba na video nyingi nimejirekodi. Nilivimba uso mwanangu, piga kiangu macha nimevimba, endelea piga. Ananifundisha kwa mbubu. Ndio hivyo. Kwa hiyo na video nyingi nitaanza kujirekodi na video nyingi siku tofauti tofauti. Kwa siku nilipigiwa, sijui ilikuwaje, mtu kuna mtu anaitwa Kioko alipiga hivi huku ya kukusindikizia, alinigonga hapa nikafunika chini puf. Huyu ananiamsha ngumi nimezimia. Yesu siwezi kusahau. Ngumi. Lakini mazoezi ili uwe fit. Kwa hiyo mpaka anakaa hadharani nasema yeah, I am professional boxer, mpaka ukasema mwanangu you are professional boxer sasa hivi. Anajua keka gani zimepitia. Kitu ambacho watu wengine wanaweza kufanya kwa miaka 10, bro trust me, unaweza kufanya kwa miezi kadhaa tu, alafu ukawa kama wale au ukawa zaidi ya wao.
Yeah. So rasmi tuseme kwamba Mkali ameachana kabisa na issue za comedy kabisa.
No, comedy mimi siwezi kuacha. Na hata Masa hawezi kunishauri mimi niache. Comedy is my life, kwa sababu hata naenda kufanya boxing target kufanya boxing sio mchezo wa uhasama au mchezo wa hatari. Boxing uwe mchezo lakini wenye burudani ndani yake. Hata siku ukisikia bwana Mkali napambana kama vita 28 napambana. Naenda kufanya pambano, lakini katikati ya pambano kuna ladha ambazo bro, sidhani kama kuna bondia yote ashai kufanya. Akaita ladha burudani ya ngumi ulingoni. Hakuna leo kufanya bro. Mimi namfanyisha jamaa moja tu Bentika yuko sijui Marekani sijui nchi gani, I don't know. Uko la, lakini anapiga yani ana ladha yani.
Kina Bwana Bucha wanafanya hivi.
Bwana Bucha sasa si mwanajeshi huyo jamaa.
Yeah.
Sasa mimi sio mwanajeshi, mimi ni mchekeshaji. Kwa hiyo utaamua wewe kama mwangalie Bwana Bucha mwanajeshi au kama mwangalie Mkalioni comedy akiwa ulingoni. Umeona? So Bwana Bucha ni brother, I really appreciate him, lakini ni soja. Kisa mimi ni bondia lakini na comedy ndani yangu. Wewe sijui hata nikapiga mtu kumtuza nikachekesha pale yani vyovyote, lakini ladha yani
Awisi sasa hiyo inaweza watu wakaona kama wakakuchukulia wasikuchukulie serious. Sasa hivi ushakuwa professional yule.
sasa hiyo mtu asiponichukulia serious ndo nzuri sasa. Hiyo ndo unique. Yani mimi sitaki mtu anichukulie serious. Kwa nini unichukulie serious? Mimi najichukulia serious. Huyu ananichukulia serious, maana sasa hivi na lesson ya professional box. Unaweza kunichukulia mimi serious. Tena mbona tamakuzi na kupiga unakaa. Na kupiga na kata na nyota 3, nyota 4. Kama siara ndio baadaye utakuta huyu mkali anajua ngumi kweli. Mbona kapataje nyota ngapi? Hebu tumpe na pambano kubwa la mwanamke na Mwakinyo. Live sasa watu muone pale live bwana. Ta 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 raundi ya 7. Kwenye
Mwakinyo unamuogopa sana mwanangu.
Amna, mimi si yani Mwakinyo simuogopi. Mwakinyo ni bondia mzuri sana. Lakini hela ikiwekwa hela hivi eti tupigane hivi. Hata kama atanipiga lakini sio raundi ya kwanza au ya pili.
Lakini utapigwa.
Labda raundi 8.
Master, hii imekaaje mwanangu? Yaani nakwambia hata kama atanipiga lakini raundi ya 10 au raundi ya 8. Yaani nakubali kabisa kupigwa mwanangu.
Swala wajue, swala la kupigwa ni lingine, na yeye mwenyewe inawezekana amelikubali kwa katika maongezi tu, lakini kwenye moyo wa mtu ndio anajua kwamba napigwa au sipigwi, kwa sababu unajua ngumi ni mchezo wa, tunasema ni mchezo wa kuwahiana, special box.
Kwa hiyo unaweza ukawa unajua ngumi na pia vile vile kiazi akakuwahi akakuotea ukawa umenyooka. Kwa hiyo maamuzi. Yaani ngumi ni mchezo ambao ukiwa ulingoni pale lazima uwe na maamuzi binafsi. Si umeelewa? So unaweza ukafanya kitu chochote ukiwa na maamuzi yako binafsi. Kwa hiyo you never know, anaweza akampiga tu Mwakinyo.
Oh yeah.
Yeah, kwa sababu si maamuzi, yani hiyo ni mindset yako kwamba mimi nimeamua napiga pale nda. Unajua kuna mtu anaweza kawa anajua ngumi lakini maamuzi yake yakawa slow. Sio, unaelewa? Kuna mtu hajui ngumi lakini ana maamuzi ya haraka. Tena kama wewe mwenye kigugumizi, mwenye mableki huyo ni rahisi sana kufanya maamuzi kwa haraka.
Hatari sana.
Hatari sana. Kwa hiyo ndio maana nakwambia Mkali anaweza kaja akawa bondia mkubwa hivi hivi kimasiala. Nyie mnaweza kuchukulia ni masiala, lakini anaweza kuja kuwa bondia mkubwa kwa sababu mimi naona ana kitu ndani yake. Umeelewa? Na pia kwenye upande wa comedy mimi sijawahi, kwanza kabisa napenda awe na kitu ambacho yuko nacho, kwa sababu comedy itachangia sehemu kubwa sana yeye kufanya vitu vizuri, kwa sababu wewe utamchukulia na utani, wewe ukiingia kupigana naye utamchukulia masiala, na mimi nitamfundisha masiala yawe mengi zaidi, kwa sababu ili akiwa ulingoni hayo masiala yalete zaidi ili akupige vilivyokuwa vizuri zaidi. So nitapenda awe smart kwenye mazoezi, lakini pia kuna muda wa yani kuna round anajifunza serious, lakini kuna round inabidi anajifunza funny. Ikifikia stage akishaona tayari uwezo wa mpinzani wake, mpinzani amechoka, amefanya nini, kuna ule muda sasa unaweza ukamletea funny mpinzani wako, kwa sababu lazima kwanza utrain mind yako, kwanza utrain mind then utrain body yako. Body kuwa na maamuzi ya haraka, yani mind lazima iwe sharp na body pia lazima iwe sharp. So ukisha vitrain hivi vitu viwili inakuwa rahisi sana kuwa mzuri zaidi. So ni kitu ambacho nakifanya kwa Mkali. So kuna round mazoezini anafanya kwa ajili ya kuhakikisha anashinda, na kuna round ambazo anazifanya kwa ajili ya kutengeneza fun kwa mashabiki.